Yes, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kupitia YouTube channel yetu, na nikuombe kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kupeana updates zote zinazojili ndani na nje ya nchi. Ukipita katika page ya Diamond Platnumz utagundua kwamba kamposti msanii wake mpya kabisa wa kike kutoka Wasafi, Zuchu, Nisamee, ndio ngoma ambayo ni official video ambayo ametoa ya mwisho ikiwa na siku 5 na ikiwa na viewers 731,000 na ikiwa ni namba moja tayari. Leo imefanikiwa kuweza kuingia na akaunti yake ikiwa na subscribers 161,000. Zuchu hii hapa. Lakini ameandikaje basi Diamond Platnumz? Amesema akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba moja yako mwenyewe, unapendwa sana official Zuchu, akawa ametagiwa pale. Haya maneno yametokana na nini basi? Yametokana na vile ambavyo msanii wa nani Konde Boy, yeah, Konde Boy ambaye pia ameshikilia kwa muda kidogo Ibraah huyu, lakini Ibraah akaunti yake hakuitumia katika kupromoti wimbo huu ambao amefanya na Harmonize ambaye ni msanii ambaye ni yule ambaye amemsign. Ngoma ya Ibraah na Harmonize yenyewe tayari imeshafikisha wiki moja, ina viewers 1,900,000, 1,900,000, lakini ngoma ya Zuchu yenyewe imeshaingia na tayari mpaka time hii inayoongea ina 733,000. Ina maana tayari sasa ameweza kuipiku ngoma ya Ibraah. Lakini ngoma ya tatu ni ya kwao Rostam Kaka Tuchati, yenyewe na wiki moja pia na ina viewers 1,800,000. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Utofauti ni kwamba ngoma ya Ibraah iliwekwa katika akaunti ya Harmonize, lakini ya Zuchu yenyewe imepambaniwa ikiwa katika official page yake kabisa ya YouTube. Nazungumziaje haya ambayo yametokea? Karibishe kwa comment kupitia hapa hapa YouTube channel yetu. Usisahau kulike, comment na kushare pia.